Moyo ni upenda fast, mana ushasinya kwa mawazo.
Sikiza Mr. Thomas Wahuru.
Mimi Mr. Robert Wahu.
Bwana.
Jani tumeburuta sana jani. Je, sitaki kazi gas, moyo ni upenda fast, mana ushasinya kwa mawazo.
Kamanda Aguilar ndani ya Mugambo.
Waitaleta tulipo. Come on.
Rumba lishanoga
Hivyo hivyo. Waitaleta tulipo. Rumba lishanoga. Piga makofi. Tunamwagilia. Pesa zipo tunamwagilia. Hatuna wasi tunamwagilia. Warembo wapo tunamwagilia. Hatuna hili tunamwagilia.
Moyo.
Je. Tunamwagilia. Tunamwagilia. Tunamwagilia.
Oh moyo moyo moyo.
Si.
Oh moyo moyo moyo.
Come on.
Oh moyo moyo moyo.
Aha.
Oh moyo moyo moyo. Mashida ni mingi na pesa hazitoshi.
Je.
Napenda kadenti na dharau ni nyingi. Napata kabuku na mipango ni haki.
Ah.
Mr. Thomas Wahuru.
Tunamwagilia. Si.
Oh moyo moyo moyo.
Come on.
Oh moyo moyo moyo.
Je.
Oh moyo moyo.
Ah.
Nimetuma nauli na ya kutoa vitu.
Ah. Moyo kana uburuta.
Nikapenda kadenti na kaomba katikati.
Si. Moyo kana uburuta. Kwa nini ni utese moyo, tunaishi mara moja. Si.
Ngoja niupoze moyo umechoka vilio.
Kama umejilipia. Yeah.
Sorry wewe.
Pongezi na dada yangu pale ameachika.
Makofi namna hiyo. Jamani kweli makofi ng'ombe.
Makofi mawili jamani.
Kweli.
Amepiga viroboto mpaka watu.
Yes.
Yaani kweli viroboto anapiga mwenyewe mpe ushirikiano jamani.
Exactly. Twende chap chap.
Haraka.
Wakina dada, nataka tuwape siri.
Waeleze. Haraka.
Hakuna pesa ngumu ya kuila kama watu hao
Wawili.
na hakuna pesa laini kuila kama watu hao Ni Mchaga na Masai.
Haraka. Hakika. Lazima utumie technique ambassador which is going to be value.
Exactly.
Ili uweze kula pesa ya Mchaga au Masai.
Unapotaka kula pesa ya Masai,
Hakikisha unamsifia sana. Kwanza ni romantic na anavaa vizuri sana.
hey, exactly.
Hakikisha unamsifia Masai mno.
Yes, you have to be in love sometimes.
Alafu kumbuka kuna sehemu romantic ya Masai kumgusa, lazima aachie nyoya.
Lazima.
Sure.
Masai akishauza shamba lake,
Ipi?
kwanza anapotelea nyumbani.
Anapotea nyumbani miezi mitatu. Alikaa pale anaingia hapo Longido alichikicha hapo Haraka.
Cha. Anatulia. Sasa kuna namna ya kuchukua ile pesa ya Masai, sio unachukua hivi hivi.
Lazima utumie tekniki ya Masai.
Behind the scene.
For sure about reason.
Yeah, najaribu kutumia pia na Kiingereza.
Embe.
Yes. Masai anakuja zake taratibu.
Kwanza Masai hakuja ingia ndani. Hajawahi kuguswa goti. Hii ni siri na wapo.
Signal ya za ndani.
Masai hajawahi kuguswa goti. Unatembea na shuka unafungua shuka taratibu. Goti lake simefika hapo kama taa baskeli.
Kwa hapa hivi.
Unatembea kwa pura taratibu. Kuna chini gololi hapo chini unazungukaga.
Hapo.
Utashangaa na neno kwa lugha.
Basi jamani Masai, huo ni mwanzo tu, mbona pesa inakuja?
Yaani Masai kama hujajua hizi ni washo washo. Masika iko njiani. Basi Masai amekaa hapo anatega kifua chake na kina chuchuchu kama iko play.
Yes. Yes, hapo hivi. Na ajali.
Haraka.
Alafu sasa hivi sasa ana milioni 50.
Embe. Iko hapo kwenye shuka.
Na ana mfuko lakini iko ndani.
Iko kwenye shuka na haidondoki.
Haidondoki.
Embe.
Amechipitia hapo.
Embe.
Anakwambia wewe bwana, unajua shamba anauza shilingi ngapi?
Bwana anapokuja kunishika goti, anajua shamba anusa shilingi ngapi hapa?
Anakwambia shamba, anakwambia ile shamba kwanza si milioni 50. Akwambia yote, anakwambia ile shamba aliuza milioni 10.
Hapo anakuleta taratibu.
Sasa wewe tulia, Mungu usiwe na wengi, tulia.
Tulia, tulia.
Utaratibu. Si atakuwa amekaa kwenye kochi hivi.
Embe.
Unakuja hapo kwenye sikio.
Jamani, Masai sikio lako nzuri kama bembea. Anafurahia.
Yule msichana anakwambia ta. Ngoja kwambie tu ukweli, ile shamba aliuza milioni 20.
20 hata kila kitu atajua. Nenda taratibu, nenda taratibu baba.
Taratibu. Ehe. Mama tulia, usiwe na wasiwasi, hiyo pesa unaichukua yote.
Ni ya kwako mama.
Hii Hapa ni kodi.
Anazidi kupanda viwango.
Tulia.
Hivi.
Unakuja kwa hapa kidogo hapa.
Nyuma ya goti Masai kwa kuguswa na unyoya wa kuku kwa hapa nyuma hapa.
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 Taratibu.
Taratibu sana. No.
Alafu sasa ule unyayo wakati unaupeleka unambia njiwapeleka salamu kwa yule wangu.
Unaona macho Masai kama vile anataka kukata roho na kujuju kuju hivi.
Anaanza kunena kwa lugha.
Yo yo wo wo. Wale kutataleka taleka. Tutenda bara linya karangamu. Hapo unajua yes anapanda.
Dawa inaanza kuingia.
Hakika.
Anakwambia ile unajua shamba ni shilingi ngapi? Milioni 35 ta na yote iko hapa.
Iko hapa kwenye shuti iko.
Taratibu mama. Ehe.
Hivi taratibu.
Unatulia taratibu.
Hivi.
Atakwambia begi lake hivi sasa. Unakuja upande wa kifua mama. Hapo ndo unazichukua zote.
Unajua hapa kifua chake na mfereji mdogo sana.
Kwa mbali.
Kama mpaka wa Kiamba, yaani kwenye mtuta la mchele hapa.
Yaani hapa hivi. Alafu sasa vishushi vidogo utafuta ni yaani kwa huku ni kama beacon za shamba.
Yaani kuna kama vibiko kwenye kiwanja.
Kwa huku hivi.
Kimekaa na shuka lake huko pembeni kama mawimbi.
Yes. Unapita unambia, jamani Masai.
Jamani moleli, jamani moleli, we moleli ah.
Ah, jamani, you are so handsome.
Sasa jamani, hivi mtu hata na mimi anaonekana haraka.
Umechukua pesa zote. Sasa Mchaga lazima uwe na mbinu mbadala.
Mchaka ni vyomo wangiri. Hakika.
Tena ukutane na Shirima.
Shirima wa pale ya Mungu.
Sasa Shirima kwanza kuangalia askari.
Hivi.
Unafuta unambia, jamani Shirima.
Anapo mwite kwa kifupi. Shiri.
Shiri.
Shiri. Ujitume mama.
Jamani Shiri.
Shiri.
Mbona nipige simu yako upatikani?
Anakwambia mniite hapo Kispaniola hapo. Haraka niite Shiraima.
Shirima.
Shiraima. Hapo taratibu namleta.
Unapita kwenye laini. Anakuja pa. Alafu Mchaga ni mjanja, akiona unamuita sana ndio unataka pesa.
Ameshajua sana kwa
Ameshajua, anakuja kwanza hivi anakuambia, hivi unaniita sana.
haraka.
Ni hela unataka? Sina hela.
Sikuwa na hata senti.
Nimeshakwambia sina senti.
Nimeshalipa kwenye kikoba hapo mama, tulikao tulize wengi.
Mchaga ni mgumu sana. Wewe taratibu msogelee.
Taratibu sana. Yaani tumia mbinu za Delila alipomkata nywele Samsoni na Samsoni akateseka sana.
Yes. Yes. Taratibu unakuja eneo hili.
Unaona eneo huyu si amekonda?
Hapa kwenye mto kuna pingili tatu.
Si amekonda kwa hizi pingili ziko kama muolo katwa vibaya. Hapa.
Kwa hapa hivi. Yes. Taratibu.
Tembea visugu vile pingili taratibu Shirima.
Shirima.
Shiri.
Ukiona ameweza kusema Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yosefu ni balaa. Yesu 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 Kristo.
Ni baba gani unataka kuniambia hapa?
Maria nisaidie. Ukisema mtaja Maria. Muua.
Umemaliza.
Hakika. Pesa ya mchaka umekula ya umekula mtaji.
Umemaliza. Yote umeondoka nayo. Ya, tunajua kwenye kikao cha wanaume baadaye tutatengwa.
Haraka.
Yes. Okay. By the way, unajua jamani, nikajua kuna 10,000 nakuja huku nimepotea njia.
Ebe. Yaani tunafuata chakata choroko korosho.
Alipata chaka choroko.
Kitu kuna maji hapo kidogo hapo vya kuseka kaa hapa mimi. Late.
Katika familia ni utaratibu.
Ebe. Kabisa.
Kila familia inapofanikiwa kijana mmoja huwa anapewa kipaumbele sana.
Yaani kipaumbele kuna kwamba kitu chochote kinachotokea kijana lazima ahusishwe.
Yes.
Na atapigwa simu sana.
Kabisa.
Ebe.
Kwa mfano ikatokea nyie mko watoto 10.
Ebe.
Katika hao watoto 10 kuna mmoja anafanikiwa.
Kaweka katikati au kamwisho.
Yes. Anaonekanaga wa maana sana.
Sana hata kama kwenye kikao usipochangia kitu kikao kinaahirishwa mpaka changie.
Mpaka aje. Kwa mfano kama Kilimanjaro mko watoto 10.
Ebe.
Mmoja akafanikiwa.
Ebe.
Yaani mliobakia mtakuwa mtumwa wa yule.
Yaani marehemu atakaa mochwari mpaka mwaka. Mpaka nani aje?
Mpaka aje.
Mpaka lelo aje.
Yes, exactly.
Kuna 10,000 yako hapa jamani.
Lakini sasa kwa Wasambaa,
Ebe. Kwa Wasambaa usipime.
yaani Wasambaa ni balaa.
Yaani simu inaita kila saa. Yaani kila baada ya dakika 5 haja hata moja akateremka, simu imeita.
Lazima upige simu, yaani unalindwa, unaulizwa, unaendeleaje?
Halo baba, baba nani Sufiani? Habari za huko baba? Jamani unaitikia jamani, yai langu mwenyewe hilo nijivunie mie nipe nini hala? Umeshakula baba? Bado baba sijala hule. Simu inakatwa.
Inakatwa.
Ile meka chini inaita tena. Anakuja jamani kuna nini tena nyumbani? Au nani kaka Hamza ameshafariki nini?
Yes.
Halo baba, hivi hujajikwaa?
Eh bwana, usichunge usijikwae jamani. Nyongo wangu mkalia hili baba. Tina kukunda huku. Alafu alopiga simu ndo anauliza saa. Ni saa nyingi hai aho. Ana baba saa hamna na dakika nyingi hii bana 15 basi ule haya baba na kukunda tu. Inawekwa chini haraka.
Anapiga simu huku anajijibu mwenyewe.
Mwenyewe.
Exactly.
Exactly.
Yes, asante sana. We are ZULI Comedy.
Yeah. For sure, no reason which is going to be available.
Tulia Shayo.
Nije Charo una kelele sana.
Tulia na nguo zako za urisi. Nani amekuita hapa?
Na usuruali kama mfuko wa mashine. Usijilete kitambi kipya, una kitambi kipya hakikuwepo hicho.
Hebu kaa huku.
Na utatuambia hichi kitambi kwa nini hakina kitovu? Yaani tai haitulii, nipishe nipite, nipishe nipite. Kwa nini?
Okay. Kwa kumalizia, unajua kuna tofauti kati ya sugar daddy wa Arusha,
Epe. Na sugar daddy wa da.
sugar daddy wa Dar.
Epe.
Yes. Unajua the way mdada anavyokuwa anamkea yule sugar daddy.
For sure.
You know, eh? Yes, yule sugar daddy.
Epe.
Let's say ni sugar daddy wa Kihaya.
Epe.
Halafu yule dada labda kuna kitu anataka kwa yule mtu. The way anapombembeleza, anaweza kumpigia tu simu.
Haraka.
Hello daddy. Kwanza unajua ukiwa na pesa unaitwa daddy.
Harufu. Unaitwa daddy.
Eh.
Hello daddy.
Lakini kama una pesa ni Asmani, Asmani.
Asu.
Au Asu.
Asu mandevu.
Yes, kuna namna pesa inani?
Yaani utaitwa kulingana na ulivyo.
Yes.
Asu mashati.
Eh.
Kwa sababu mashati mapana sana.
Kabisa.
Eh.
Unasikia tu. Au sasa simu haya.
Eh, hello daddy.
Alo, warangu moyo.
Jamani, shingo yako na koromba nzuri. Vipi baby?
Unanisifia kila siku, nieleze shida yako ni nini?
Jamani, umeme umeisha honey, darling, yangu mkaliaini, my sweetheart which is going to be available honey.
Yaani kwa kuniita tu hivyo naomba nikutumie milioni 50.
Jamani, mbona pepo yako ni yako tofauti baba, unyayo wako baba unanikosha, huna magaga.
Kwanza naomba nikuulize swali, umesuka?
Sijasuka mpenzi.
Basi naomba nikutumie milioni 60 kwa ajili ya kusuka.
Jamani.
Halafu by the way nikukumbushe kitu kimoja. Ile nyumba unaokaa pale nimekulipia kodi ya miaka 2 lakini naona haina nani.
Ndio maana jamani, wanaume sio na vichoka wanataka kumbukumbu wanasindikiza familia. Jamani, wewe una kichoka baby, tunakupenda baby. You are the best.
By the way, asante.
Baby, uko hapa mtekenye.
Unataka mtekenye nitakuja utanitekenya nikija nyumbani.
Mtekenye kwa mafupi mshezo, umeshaanza kwa romantic hapa. Tuko jukwani uone hapa. Unataka kudhalilishia hapa. Hapana.
Ah, na sauti pia.
Nitake razi. Unakuja romantic hapa mimi.
Sauti pia imechangia.
Uko hapa unachanganyaje baby? Na nimeshashika bana. Hapana.
Je.
Safi. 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 Makofi tafadhali, makofi mengi kwa ajili
Wewe, Zuri Comedy, wapigeni makofi.
Zuli Comedy.